KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Kama ilivyo Dar es Salaam kuna Benjamin Mkapa, na sisi Nyarugusu tuna Baba Juma Stadium. Leo jua la ushindani limeleta miamba miwili ya soka ya hapa Nyarugusu, ambapo ni Fizi Raha na Giraffe, ili kufuana vilivyo vyema kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium, ili kuonyeshana wanaume kweli kweli kwenye uwanja huu. Ni lazima mmoja patikane kwenye uwanja huu ambaye ni bingwa wa mechi ya leo. Pointi tatu ni muhimu mwanzoni mwa msimu kabisa huu, ambao ni watoto wadogo aidha watoto wa Dallas. Mechi nzuri, mechi tamu, mechi ya kutulishana misuli. Timu hizi mbili hazina rekodi kubwa sana katika kambi yetu Nyarugusu. Wana rekodi ndogo sana kama Giraffe ni muda mrefu hatunaye kabisa kwenye mashindano yetu. Pia Fizi Raha mwendelezo wake sio mzuri sana katika mashindano yaliyopita. Leo tunamuona kwa mashindano mengine, hatujui atakuwa na aina gani, lakini ameanza kwa machipukizi, ameanza kuwatumia machipukizi wake katika ligi hii. Yes, vikosi vinafanya taratibu za mwisho ili kuanza bunge hili. Hapa ni Baba Juma El Stadium, uwanja mkubwa mwenye historia kubwa sana, uwanja mwenye historia ya aina yake kabisa ulimwenguni. Ni uwanja mzuri unaowaliza walio wengi sana. Ukichomoka kimasiara kwenye uwanja huu lazima uadhibiwe vikali, lakini ukichomoka kwenye maandalizi mazuri lazima upate pointi tatu muhimu. Jua la ushindani na jua nani atashinda katika kambi ya Nyarugusu ya leo. Macho na masikio ya wapenzi wa soka Nyarugusu yapo hapa Baba Juma Stadium ili kujua nani ni mshindi wa mechi hii ya leo. Vikosi viko vyema na vimependeza kabisa. Kikosi cha leo ambapo ni Giraffe ameanza kochi ni Zakaria akiwa ni mpya kabisa kwenye timu hiyo. Suleiman goalkeeper, Rajabu, Gershomu, Fanuheli, Eshisombe, Maurice, Francois, Juma Swedi, Modesti, Simba na Ushindi. Hicho ndo kikosi cha Giraffe kilichoanza hii leo, ambapo Fizi Raha kuna Ramadhani Dela GR, Leo Araujo, Emmanuel Brown, kuna Sumaili Trezo, Rama Juma, Zakaria Amisi, Jamesi Rodriguez, Bayome Kiza, Sospita John, Bya Mungu asifiwe Pedri Gonzalez na mzaliwa Rajabu El Captain. Hicho ndicho kikosi cha Fizi Raha katika mechi hii ya leo. Nani kuibuka mshindi mimi sijajua, endelea kushuhudia bunge na shuhudia marasha karafuu ya Nyarugusu. Mechi itakuwa ni nzuri, itakuwa na utamu wake ikiwa ni mechi ya 4 hapa nyumbani. Kaza macho, kaza misuli, tuliza roho yako ili mambo yaende sawa katika mchezo huu wa leo. Aliyepewa wadhifa kutafsiri sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za hapa nyumbani, aidha za ligi yetu hii ni Venus, ambapo line 2 wake ni Onesphore. Kamishna wa mchezo wa leo ni Juma Msilimu, huyo ndo amepewa wadhifa. Yes, kipenga cha kwanza kimelia kwenye uwanja wa Benjamin, aidha uite Baba Juma ile Stadium. Lazima tuone marashi ya karafuu yakimwagika vyema yakitiririka kwenye uwanja huu wa leo. Kaza macho, kaza misuli, ni mechi nzuri, mechi aina yake, mechi yenye ushindani mwingi sana. Wameanza ndogo ndogo na kuingiana watu wa Giraffe, aidha wanaitwa watu wa njano. Miliki wa mpira saizi ni Juma, ameondosha mashambulizi yale. Ni wa kurusha kuelekea Fizi Raha. Wanawekeana ndogo ndogo, namba 9 mgongoni, ameonekana kuwa na mwili jumba kabisa, lakini Araujo ameingia kati na kutibua mipango, imekuwa ni foul. Juma anauingilia kati mpira huo ili autibue mbele, mambo yaende sawa. Goalkeeper Junior ameuaia mpira. Mambo yanaendelea katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Watu wa Giraffe wamekuja na pumzi ya moto wakitaka matokeo kwa nguvu kabisa, sio kirahisi, yani kwa nguvu. Iwe inataka aiza hawataki, lazima jua la ushindani liamue kwa upande wao. Ni Pedri Gonzalez asifiwe, lakini ametibuliwa mipango na watu wa Giraffe. Hamisi ameanza ndogo ndogo, wameanza Manuel El Captain mzaliwa ameufuata mpira huo vyema, akiwa ni mara ya kwanza kuvaa kitambaa katika timu ya Fizi Raha. Ameupeleka mbele kumtafuta Pedri Gonzalez asifiwe, lakini umeonekana kuwa mrefu sana kwa upande wake na umekwenda nje, umeambamba ule. Golikipa ameanza na beki wake namba 15 mgongoni, anaangalia mpinzani, anainua macho.
Amepokea mzaliwa la. Bado umiliki ni wa Giraffe. Wakiangalia wampatie nani mbele, ameupandisha Majalo, nafika katikati El Captain anaupokea. Anaangalia mpe nani mbele. Damu siku hizi inapigwa na watu watoto sio wakubwa, wameshazeeka. Trezo ameugusisha ni Amisi vyema, na angalia mpatie nani, amemchenga, amepiga vyema, umeenda juu, asifiwa, amezidiwa maarifa na mtu wa Giraffe. Ni 10 mgongoni, namba ya heshima ulimwenguni, umekwenda nje. Rajabu Ali anakwenda kurusha mpira ule kuelekea upande wa Fizi Raha. Wameanza chapchapu wakitafuta matokeo mapema sana, hawataki mzana mtu yeyote yule. Lakini golikipa wa Fizi Raha GR tayari ameshakuja katika eneo lake na kuwa mshindi. Umepelekwa katikati mwa uwanja kumtafuta Sauce Peter John. Yupo chapu sana, anashuka na mpira, anajaribu kumpelekesha na kumchekecha beki wa Giraffe, lakini amekataa na kuonyesha kuwa bairi mzuri sana katika eneo lake na akilinda vyema kabisa. Ikiwa ni dakika ya 3 tu, mambo ni magumu na kona ya kwanza imefanyika katika uwanja huu. Wamepeleka Majalo Mbappe, aiza mwite Mbappe wa zone ya 4 ndo anavyojiita mwenyewe. Amefuatwa na mtu lakini imekuwa ndivyo sivyo. Pedri Gonzalez ameushika kwa kichwa, namba 12 Giraffe. Anautengeneza mpira na angalia ampatie nani katikati mwa uwanja, namba 8 ana mguu. Namba 2 Araujo, lakini filimbi ya mwamuzi ishalia kwamba ni faulo ametendewa. Aiza watu wa Giraffe wametendewa faulo na watu wa Fizi Raha. Pumzi ni ya moto kwa vijana wote. Alafu mechi hii si ya wazee sana, mechi ni ya vijana kabisa, haihitajiki wazee. Hii mechi ni kutunishana misuli na jua la ushindani liamue nani kuwa mshindi, ikiwa ni mechi ya 4. Mwamuzi anaruhusu mbunge liendelee na inapigwa mbele kule, lakini inaonekana kudhibitiwa na mwili Jumba, mwili wa dhahabu wanamuita wenyewe Juma aiza Sodaya Bemba. GR golikipa anauaya mpira ili mambo yaende sawa. Head coach wa Fizi Raha Diego Simeone, mtu mwenye mifumo mingi thabiti sana, unaweza ukasema hivyo. Mambo sio mabaya kwa upande wake, amerudi tena daraja la kwanza baada ya kutoka daraja la tatu kuchukua kombe na kuja kuonyesha misuli yake huku kwenye daraja la kwanza. Je, atafanikiwa? Atafeli? Mimi sijajua. Ni Maragi ametolewa na Juma. Goal! Hey! Amechagua nje kuliko kuweka ndani. Mno. Mambo sio safi kwa upande wao. Watu wa Giraffe wanatafuta goli, wamelikosa goli la mapema kabisa. Endapo hesabu zingekaa sawa katika mguu wake, maybe wangeandika goli la kwanza la asubuhi kabisa. Wangeandika goli la mapema ambapo ilikuwa dakika ya 5, lakini imeshindikana na ameuweka nje kuliko kuuweka ndani. Yes. Anaweza akajutia nafasi aliyoipata katika dakika hizi. Hebu tuendelee kutazama bunge hili la mechi nzuri hapa Baba Juma Stadium. Wanaanza na Trezo, wanagongeana ndogo ndogo. Beki amemchezea faulu mbaya sana na mchezaji yuko chini, lakini mwamuzi anamwia chap chap ili kuangalia utaratibu wa kumponya mchezaji ule na aendelee na Majalo tena. Nahodha mzaliwa Rajabu anajaribu kutetelea nafasi yake na kumwambia mwamuzi kwamba ile ni faulu ya kimakusudi, lakini mwamuzi anakuambia mimi nina sheria 17 za soka ulimwenguni na sheria ndogo ndogo za hapa nyumbani, hivyo unazitambua vyema, tulia niendeshe mpira kama ninavyojua mimi. Yuko chini Trezo na anasimamishwa ili mambo yaendelee. Anaitwa na mwamuzi ili kumtuliza na kuendelea na bunge vyema kabisa. Nyuma ya boli ni Hamisi, anaangalia utaratibu na anainua macho yake kwa juu ili kumpatia nani mpira huo ulete mazao mazuri kwa upande wao, huku ameshakosa kosa mapema kabisa. Anaruhusiwa na mwamuzi wakati anapeleka mbele Majalo. Hamisi anaufuatia Sosi, lakini mambo yanashindikana. Mikono iko juu kuashiria kwamba sio sahihi, lakini mwamuzi anaambia fuata mpira tucheze baba. Hamisi ana mpira mguuni, anaangalia mpate nani, anapiga chenga nzuri sana. Yes, imefika, lakini amecheza mpira umekuwa ni pesi mkaa. Wanafuatwa watu wa Fizi Raha, wanasakwa sasa ili kutafuta goli la mapema watu wa Giraffe. Nafasi nyingine hiyo wameshindwa kutengeneza na kuwa goli, hiyo itawakosti sana. Nafasi mbili za asubuhi kuzitengeneza kuwa goli imekuwa imeshindikana kwa upande wao. Hebu tuendelee kutazama bunge hili. Ni ele kapteni mzaliwa Rajabu Pedri Gonzalez katikati mwa uwanja, anaangalia ampatie nani.
Araujo, yes, ametafutwa na Pedri Gonzalez ili atengeneze mpira ule uwe fresh kabisa. Ameurudisha kwa Kylian Mbappe wa Fizi Raha, lakini umiliki umekuwa ni pale pale, aidha mpira umepozwa. Watu wa Giraffe yawezekana wamekuja na lengo mpya katika ligi hii. Hebu tuwatazame kwanza. Ni kapteni mzaliwa, lakini anadhibitiwa vyema sana na Rajabu Ali. Inapokelewa sasa, anaangalia mbele Matendo Francois. Matendo Francois anafuatwa na Manuel na imekuwa ni faulo. Wamecheza faulo ya pili watu wa Fizi Raha, na amecheza faulo na Manu. Naambiwa tulia baba, mchezo ni wa kiungwana na ufuate sheria 17 za soka aidha za mpira wa miguu na sheria ndogo za nyumbani. Ameruhusiwa na mwamuzi ili aanzishe mpira. Amemtafuta vyema Rajabu Ali na ameupokea, anaangalia apeleke Majalo vyema, amepelekwa Majalo hayo na kupiga kichwa. Hey, ni nafasi ya pili wamekosa watu wa Giraffe. Wanaweza wakajuta na nafasi zao wanazozitengeneza mapema. Leo taratibu wa kuanza na ameanza na beki wake 15 mgongoni ambaye ni Joseph, unapelekwa katikati kwa El Captain Faustin. Faustin anaangalia utaratibu wa kupiga vipesi, lakini Trezo amekaa vyema kabisa. Trezo Mputu Lualua, unaweza kumuita hivyo, ni captain ana mpira mguuni. Unatafsiriwa bado hajatoka hapo kwenye mstari wake kabisa, kwenye chaki hile unacheza. Ali anamchezesha kindumbwe ndumbwe katika nafasi ile na kuonyesha ubora wake wa hali ya juu. Napigwa kosri. Na taratibu inapigwa pesi nzuri sasa kumtafuta namba 10 mgongoni, namba ya Dhahabu Suleimani anafanyiwa mazuri na Trezo, ameenda uvunguni na kuchukua mpira ule. Namba 8 mgongoni Faustin anaupeleka vyema sasa kwa Matendo. Matendo anapeleka pesi nzuri kutafuta goli kule mbele, lakini leo Araujo amekaa vyema sasa. Ni Mbappe wa Fizi Raha na mpira mguuni umefikia Asi Pedri Gonzalez, inapelekwa mbele sasa kumtafuta James Rodriguez. Hebu tuangalie, inaweza ikateleza chochote kitu, lakini mambo sio mazuri na imekuwa ni wakurusha kuelekea kwa ngambo ya Giraffe. Imerushwa kwa Pedri Gonzalez akipiga kaheda kadogo kadogo na imeenda akaangalia mpatie nani, El Captain amekaa nafasi nzuri. Ni offside ya kwanza kwenye mchezo huu. Nyuma ya mpira ni Ali Rajabu, namba 4 mgongoni. Anaruhusiwa na mwamuzi wakati na ameanza ndogodogo na beki wake ambaye namba 15 mgongoni Joseph, anarudishiwa kwa Ali tena, anaangalia mpatie nani, ameinua macho vyema sasa kumtafuta namba 10 wake mgongoni Suleiman Simba, lakini Hamisi anakaa vyema kuondosha mpira ule, aidha kuklini kabisa Trezo katikati ya mpira wakiwania na ukubwa dawa aidha mkubwa katika uwanja. Inapigwa vipi pesi nzuri sasa, pesi maziwa, pesi maandazi kumtafuta mtu aliye bora ili kutengeneza goli la kwanza katika mchezo huu. Inapigwa cross nzuri na kumdanganya Leo, ambao ni mpira huu umeenda nje, umembamba, hauna madhara yote yale katika mchezo huu. Ukisikia marashi ya karafuu ya Nyarugusu ndo haya tunayashuhudia kwenye ligi ya watoto wadogo, watoto wa Dalazi, watoto wa Pepa, ma PDG watoto. Mechi inaendelea, namba 4 mgongoni Mbappe wa Fizi Raha anapeleka majalo mazuri sasa kumtafuta Mbappe again, mupeleka vyema kwa James Rodriguez mkuu. Wanatibuliwa mipango, bado mpira ni wa kwao, anaangalia mpatie nani, inapelekwa chini kule kumtafuta Sospita, imefika vyema kabisa. Ni inawezekana Sospita bajana, lakini pesi yake imekuwa ni pesi mkaa ambayo haina madhara na haina matunda mbeleni. Anafuata kwa presi kubwa James Rodriguez, anaangalia utaratibu wa kupeleka mpira huu katikati. Yes, umefika vyema sasa kwa beki wake, na anaangalia utaratibu wa kutengeneza mpira huo ili kufanyika kuwa goli. Namba 15 mgongoni ambao ni Joseph, wanaopeleka mpira huo kumtafuta na captain wake namba 8 mgongoni Faustin. Yes, bado mpira ni wa kwake na anaumiliki vyema sasa, anapiga cross ya chenga, imeshindikana. Bado umiliki ni wa Amisi, anaitwa Yaya Jabran, anaumiliki mpira vyema sasa. James anampatia Asifiwe, Asifiwe anaangalia utaratibu wa kupiga chenga. Yes, amepiga cross nzuri, imefika. Pedri Gonzalez ameshindwa kuwa na umiliki mzuri katika mchezo huu wa leo. Wanajilaumu na kocha wao Diego Simeone bado anaendelea kuilaumu timu yake, bado anataka matokeo ya mapema mno. Aridhiki na matokeo ambayo yanaendelea uwanjani. Mpira ni wa kurusha kuelekea Giraffe.
Wanaanza ndogo ndogo kurushiana, ni James Rodriguez. Filimbi ya mwamuzi imesikika, ni wa kurusha kan kuelekea upande wa Giraffe. Anarusha. Yes, anapika vyema sana kwa Mbappe wa Fizi Rise, Mbappe wa zone ya 4. Anapeleka majalo mazuri sasa. Imekuwa off target ambayo ina madhara kwa upande wa Giraffe. Wanaambiwa watengeneze kwa muda mwingine, ila kwa sasa wamefeli. Anawea mpira Suleiman Apele akianzisha na beki wake Joseph Fanuel. Yes, amepokea vyema Ali Rajabu. Anaangalia mpinzani, anainua macho mbele. Ampe nani mpira huo? Bado anapewa pressure kubwa sana, pumzi ni ya moto kwa vijana wote, kwani ni vijana ambao bado damu inapanda. Ali anapeleka mbele sasa kumtafuta mkubwa dawa, lakini anavyocheza tafikiri ni mtoto. Yes, mpira bado ni wa Juma na umiliki, anaangalia mpate nani, ni golikipa wake ambaye ni GR Suleiman. Aise, leo majina ya Kikristo aiza majina ya kiroho yapo mengi mengi uwanjani. Juma Sodea Bemba anapatia asifiwe, lakini imekuwa ndivyo sivyo, mipango imetimuliwa kabisa na Masumbuko Morris. Aza Morris Choko Sospita Bajana anaupokea kwa kifua na anaucontrol vyema sasa, lakini captain anauondosha mpira ule. Wanaangalia vyema sasa, ni Trezo Mputu mmiliki wa mpira huo, wanaangalia mpatie nani, anapeleka nje. Mambo sio mazuri kwa upande wake, aiza hesabu zimekwenda kombo na anavyotaka yeye. Head coach ariziki na matokeo Zakaria Bongongo, bado mambo sio mazuri kwa upande wake, ila ball inaendelea kupigwa katika ulimwengu wa aina yake, ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa furaha. Endelea kuburudika na burudani za Kasaco Media, inakufikia popote ulipo, hata uwe wapi, burudani inakufikia. Emmanuel mpira mguuni anapeleka kwa Trezo Mputu, mpira ni wa kwake bado, anaambia tulia ili mambo yaende sawa, lakini utulivu umekuwa ni mdogo kwa upande wake. Trezo amemiliki mpira, watu wa Giraffe wana mpira mguuni, bado wanaonyeshana nguvu za kiume na kutunishana misuli vyema vyema. Imetafsiriwa ni faulo na mwamuzi wakati hatuwezi tukabisha, yeye ndo ana sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za nyumbani hapa. Hamisi nyuma ya mpira anaangalia mpate nani mpira huo, aanze na nani? Ameanza na golikipa wake GR Suleiman, aweza muite Rama, anapeleka na mguu wake wa kushoto, imefika kwa asifiwe ni Kylian Mbappe. Sospeter ameuinua, ameudokoa sita mguuni, amepokea watu wa Giraffe na umepokelewa na captain wake Fosen. Anajaribu kuenda lakini ameambiwa mambo sio mazuri kwa upande wake, hebu jaribu kwa upande mwingine. Nyuma ya boli ni Kylian Mbappe wa Hamisi amepokea Yaya Jabran, anamtafuta James Rodriguez ili autengeneze mpira huo. 10 ya dhahabu, namba nzuri, namba yenye heshima ulimwenguni, lakini mambo sio mazuri, amemilikiwa na Ali Rajabu. Bado mpira ni wa kwake asifiwe Pedri Gonzalez anaangalia utaratibu wa kutengeneza mpira huo, lakini mambo sio mazuri kwa upande wake. Anaangalia mpenani ni Manu, anapelekea 10 ya dhahabu, umekuwa ni wa kurusha, ametibua mipango hiyo Ali Rajabu. Nyuma ya boli ni Manu, Emmanuel amepelekea James Rodriguez, bado amerudishiwa mpira, amepeleka Majalo kule mbele kumtafuta Sospita, bado umiliki ni wa kwao watu wa Giraffe na umeondoshwa kabisa ili mambo yawe mazuri kwa upande wake. Ana mpira mguuni na anaurembaremba, bado anaupaka matope, anaupaka uwanja, anaupaka rangi vyema. Lumona amenyang'anyiwa mpira kizembe sana, kijinga mno, unashushwa majalo mazuri kumtafuta Sospita, lakini mambo yajakaa sawa, wamekaa vyema watu wa Giraffe na umekwenda nje, umembaamba, ni wa kurusha. Wanawaia watu wa Fizi Raha ili mambo yakae sawa kwa upande wao. James Rodriguez nyuma ya ball, nyuma ya male, anaangalia mpate nani mpira huu, ni Mbappe wa Fizi Raha, Mbappe wa zoni ya 4 amefika vyema katika mchezo huu. Ni Sospita anawadanganya kwa mwili. Yes, amedanganyika na Pedri Gonzalez. Mbappe! Umepatiza mtu hujaenda sehemu, umepigwa full stop pale pale, hata mita fulani hajatambuka pale. Ni 10 Faustin, namba ya dhahabu ulimwenguni, anatafuta 12 wake ambaye ni Lomona Ushindi. Bado atakiwa kushinda mechi hii, lakini jina lake sidhani kama litampa nafasi kubwa ya kushinda mechi hii. James Rodriguez nyuma ya pole anaangalia patie nani, ni mpira wa dhahabu, amemtafuta kapteni wake ni mzaliwa. Yes, tunaangalia utaratibu anafanyaje na kitambaa chake, anatafuta Sospita. Sospita anaangalia utaratibu wa kufanya. Sospita!
Ni off target ambayo ni nzuri sana. Ameshindwa kutengeneza nafasi kuwa bao mapema mno.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kaizari mwache Kaizari ndo ameingia kuchukua nafasi ya Trezo. Yes, jua la ushindani nakaribisha watu wengine wote. Karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye ligi mpya, ligi nzuri. Ni kipindi cha pili katika mechi hii ya leo, ni Fizi Raha dhidi ya Giraffe. 0-0 mpaka sasa, nyavu zikiwa zimenuna mno. Hazijacheka kabisa katika mechi hii ya leo. Kaza roho, kaza moyo ili tushuhudie mechi kwa pamoja. Kaza kila kitu chako, finya vyema vyema kabisa ili tuone mechi nzuri kwa utamu wake, kwa marashi yake. Yes! Kimeanza hapa Baba Juma Stadium, ameanza kugusiana ndogo ndogo. Ni Mbappe wa zone ya 4, ameanza na 10 wake ambaye ni James Mbappe again. Wametibua mipango watu wa Giraffe, namba 14 mgongoni ambaye ni Masumbuko. Je, atawasumbua iza atasumbuka mwenyewe? Mbappe anaenda kutimua mipango ile. Ni fujo nyuma ya mpira, anaendelea kufanya fujo yake, lakini mambo yanaendelea kuwa mabaya kwa upande wao. Wanatibuliwa mipango, ni Sodea Bemba nyuma ya mpira, Juma Shaban anaopeleka mbele kumtafuta Pedri Gonzalez, asifiwe. Mambo sio mazuri kwa upande wao. Sospita ana press mpira kwa kasi kubwa sana, lakini nyuma ya bola alikuwa ni goalkeeper Suleiman. Sasa ni ukubwa dawa nyuma ya boli. Leo Isaac goalkeeper amechomoka sasa ili kuangalia utaratibu wa kutengeneza mpira huo, na umembaamba umekwenda nje. Hawana haraka sana watu wa Fizi Raha, inawezekana pointi moja kwa inawatosheleza kabisa katika mchezo huu wa leo. Hebu tushuhudie kipi kitatokea. Wanaanza ndogo ndogo, ni GR anaanza na Raujo leo. Anaangalia patena, anapeleka mbele katikati mwa uwanja. James Rodriguez ameupokea vyema sasa. Amepiga chenga ya mwili lakini imeshindikana. Nyuma ya boli ni namba 5 wa Giraffe. Anaangalia ampe nani? Firimbi imesikika, kuna mtu kiato kimevulika ambaye ni Masumbuko Morris. Inawezekana usumbufu umekuwa mwingi kwenye uwanja huu. Kwa upande wake mambo sio poa kabisa. Hadi kiato kinabaki bana. Na yeye ndo mtu pekee ambaye amekula kadi ya njano katika mchezo huu wa leo. Fair play imeanza, lakini firimbi ya mwamuzi imesikika. Eshisombe Dostin nyuma ya mpira. Fair play imeanzia. Wameanza ndogo ndogo, umiliki ni yeye Jabran anaopeleka mbele, lakini bado wamiliki ni wale wale, namba 15 Joseph Pedri Gonzalez mmiliki wa mpira. Yesu anapokezana na James Rodriguez, anampatia kapteni wa mchezo wa leo ambaye ni Wafizi Raha mzaliwa Rajabu, anaangalia afanyeje ili aamue mechi hii mwenyewe na mguu wake wa kushoto. Pedri Gonzalez asifiwe, anapeleka mbele kumtafuta mtu mwingine. Yes, imekubali. Imekula chuma, haitaingia kidogo chini, golikipa wa Giraffe. Mambo sio mazuri kwa upande wao. Yawezekana wangeandika bao la kwanza la mchezo huu wa leo, lakini imeshindikana. Nafasi ambayo wametengeneza imekuwa ni nafasi nyafu, nafasi ambayo haijaleta mafanikio makubwa kwa upande wao. Hebu tuendelee kutazama vunge ile, inawezekana ikawa na mengi mazuri mbeleni, lakini kwa yaliyopita si mengi sana mazuri, mengi maovu. Bado kuna vikao vya dharura ili kumwangalia mchezaji nini kinamsumbua mpaka hapo. Cha kwanza katika uwanja huu tunaangalia mchezaji anafanya nini, aidha ni mzima au sio mzima. Uzima wa mtu ndo muhimu kabisa katika eneo letu hili. Yes, inaonekana kusimama na kupiga push up kuonyesha mwili ukiwa fresh kabisa. Golikipa wa Giraffe Suleiman Apele namba 1 mgongoni anapewa huduma ya kwanza na wachezaji wenzie. Dokta tayari ameshaingia uwanjani ili kuangalia usalama wake. Mambo yako sawa na ameshasimama ili kulianzisha na kutimbua. Na jua la ushindani liwatafutia ushindani mzuri katika mechi hii ya leo. Anajikunguta na kutoa vumbi ili mambo yaende sawa. Dawa ya kwanza hapa kwetu bana ni maji, na ndo anayopewa ili apashe koo ili apone. Utafikiria maji ndo anapoisha kila sehemu. Haya bana, ndo ya kwetu hayo. Sasa mpira ni wa kutenga pale pale chini. Anaanza Eshisombe Dostin, lakini mwamuzi anasema bana, rudisha hapo hapo, mpira unapigwa taratibu, sio hivyo unavyocheza wewe. Nyuma ya boli ni Suleiman anaanza na Eshisombe Dostin, Anaangalia mpatie nani Eshi Sombe. Yes, umefika vyema sasa kwenye namba 5 Bia amepokea ni mchezaji wa Fizi Raha El Captain, amepeleka Majalo katikati ili kumtafuta Sospita. Anachezea nafasi ya pili katika mechi. Watajilaumu pakubwa sana watu wa Fizi Raha kwa sababu wamechezea nafasi za mapema kipindi, na leo atahamba sana tu, sio kuamba hadi kuara. Ushindi nyuma ya mpira. Mambo sio mazuri kwa pande zote mbili, bado nyavu hazijanuna. Amepelekwa Majalo makubwa sasa kumtafuta ushindi. Mpira ni wa kwake, ameucheza. Ushindi! Kwanza katika mechi ni bao la kuongoza kwa mechi ya Giraffe. Ni mechi nzuri, mechi tamu, inatupa burudani kubwa sana katika mchezo huu wa leo. Ni mapema. Yes! Ushindi, ameshinda mechi hii. Ni dakika ya 8 ya mchezo huu, dakika za pili, aidha kiwango cha pili. Wale watu wa Fizi Raha, vikao vinakuwa ni vingi na vidogo vidogo, lakini ndio hivyo, nyavu zimetikisika, nyavu zimecheka, nyavu zimeonyesha kufurahi, nyavu zimeonyesha kutabasamu, hata mbingu na anga zinasifia mpango ule. Ni mpango unaonyesha kwamba una madhara makubwa, lakini ndio madhara yametokea. Goli la kwanza na kuandika katika mchezo wa leo, Diego Simoni Eri, kocha wa Fizi Raha. Leo nini kaendelea katika mchezo wa leo? Yes! Haya ndio marashi ya karafuu ya Nyarugusu. Haya ndio marashi ya karafuu ya Omu. Leo vikao vinakuwa vingi na GR anajaribu kutoa maelekezo makubwa kwa Yaya Jabrani, nini kaendelea pale, lakini ndio hivyo, nyavu zimetikisika kwa kiwango kikubwa sana. Nyavu zimecheka. GR tayari ameruhusu bao la kwanza katika mchezo huu. Nini kitatokea mimi sijajua. Nyuma ya mpira ni Sospita, kipenga kimesikika ili kuanzisha ushindani. Najua ushindani lazima liwake kwa kiwango kikubwa. Kylian Mbappe kutoka zone ya 4. Mazambi ametendeka na amemtendea James Rodriguez. James ameanza kwa Manu, anaangalia mpate nani? Ni yes, umepelekwa Majalo kumtafuta Ansu Fati, ingizo jipya hili. Pedri Gonzalez anao mguuni ni Rama. Napelekwa na Soda ya Bemba. Amepeleka vyema sasa ni ya Kaisari, mwachie Kaisari, anapeleka cross kule lakini amekaa vyema beki kwa Giraffe. Amepokea ni Soda ya Bemba, Jumaa Shabani amekuwa na pressure kubwa sana na kupatia ya Kaisari, mwachie Kaisari. 5 mgongoni, imefika vyema sasa kwa 10 ya Fizi Raha. Asifiwe, anatafutwa Pedri Gonzalez. Nini anafanya Pedri Gonzalez? Asumani! Lango tayari liko wazi. Liko wazi, amekosa nafasi ya wazi mno. Ingizo jipya lililoingiza lakini hajafanya kitu chochote kile katika uwanja huu wa Baba Juma Stadium. Mashabiki tayari wameshasimama ili kushabikia goli, lakini imekwenda nje. Inaweza kusemekana kwamba leo ni nyasi zinachubuka katika uwanja huu wa leo. Nini kinaendelea? Lakini Asifiwe yuko chini na amepewa faida watu wa Fizi Raha. Unaweza kufikiria ni uchawi, lakini sio uchawi, ni uhalisia wenyewe. Wameanza ndogo watu wa Giraffe, inapigwa kule kulia kumtafuta Ali. Ali anaopeleka vyema, anapokea, lakini ametibua mipango ya Kaisari. Mwachie Kaisari, ni wa kurusha kuelekea Fizi Raha. El Captain Fortune ameupokea vyema kwa kifua, anaangalia mpatie nani, anamdanganya kwa kifua. Yes, amepeleka ni Juma Shabani Sodea Bemba. Chumba na sebule kimeshinda kuwa kizuri kwa upande wake. Ni captain. Mwamuzi ameiona vyema kabisa na amejisearch mfukoni, ameingia na kutoa yellow kadi. Imekuwa ni kadi ya pili ya mchezo huu na watu wamepigwa ni watu wa Giraffe. Kuonekana pressure ni kubwa sana, pressure imekuwa ni kali kabisa. Aliyeingia kwenye kitabu cha mwamuzi kwa mara ya pili hii ni Galshom, naye ameingia katika kitabu cha mwamuzi na kuandikiwa kadi ya pili ya mchezo wao. Inabidi watulie na watumie akili kubwa ili mambo yakae sawa, lakini bila hivyo mambo yatakuwa mazito kwa upande wao. Nyuma ya mpira ni Leo Araujo Ronaldo anaupeleka na anaruhusiwa na mwamuzi ni Ansu Fati, anapeleka Majalo. Ansu Fati ni penalty ya kwenye kidoti. Mechi hii ni penalty ya kwanza aidha kwenye ligi hii. Mwamuzi ameona vyema kabisa, anasema kwamba inapelekwa kwenye kidoti. Hata mseme vipi, nimeshasema ni kwenye kidoti. Goalkeeper kaa ndani ili tuangalie pena ya kwanza ya ligi hii. Watoto wa Dallas, watoto wa Makuta, watoto wa Mpunge, watoto wa pesa kubwa kubwa aidha kidogo dogo. Pena ya kwanza tunaishuhudia leo. Nyuma ya mchezo nani? Ni Ansu Fati kutoka Burundi. Yawezekana akaandika bao la kulevel scoreboard na mechi ikawa ngumu kabisa. Matukio yamekuwa ni mengi sana kwenye mechi hii ya leo, sijui itakuwaje.
Nyuma ya boli ni Ansufati na ameachia wazifa kulevel scoreboard ya timu nzima hii. Kadi ya pili ya tatu imetoka katika mechi hii ya leo na imekwenda kwa Ali Rajabu. Ni kadi ya tatu ya mchezo na kadi zote tatu zimekwenda kwa upande wa Giraffe. Wamekuwa na pumzi ya moto kwa mwamuzi na mwamuzi anajaribu kuwatuliza na kuambia kwamba anafuata sheria 17 na sheria ndogo ndogo za hapa nyumbani, aidha za ligi yetu watoto wa Dallas Championship. Ansufati je, ataandika goli la kwanza kwa Fizi Raha na kulevel scoreboard kuwa 1-1? Kipenga cha mwamuzi kimesikika. Ni Ansufati nyuma ya boli. Ansufati ameruhusiwa na mwamuzi, kipenga kimelia kwa kiwango kikubwa. Ansufati! Mpira umekwenda nje na ametaka kupiga nje kuliko kupiga kwenye nyavu. Ansufati ametoa mpira nje. Hajaandika bao kama ilivyotegemewa na uwanja huu. Ni makatili mno yanaendelea katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Ni ukatili uliotukuka na wale watu wa Fizi Raha. Nini kinaendelea katika mchezo wa leo? Lazima wawe na maswali mengi na wajiulize pakani. Amempa chenga ya mwili na imeitika kabisa. Naangalia hapa tena, anapeleka mbele Majalo kumtafuta Asifiwe Pedri Gonzalez, umefika vyema sasa. Ni James Rodriguez anamtafuta Ansufati, lakini mpira umekuwa ni mrefu kabisa na umekwenda nje. Wameanza chapchapu nyuma ya boli ni kapteni Yaya Jabran. Ameanza, amemtoa mtu mmoja, yes, amefanikiwa kumtoa. Anamtafuta Ansufati. Ansufati! Na raha sasa imenunuliwa na kutoka kwenye Fizi kwenda kwenye Giraffe. Imekuwa ni Giraffe raha na Fizi raha, hatujui ameipelekea wapi raha ya kwake. Mpira unaendelea sasa kumtafuta jamaa fulani Lomona Ushindi, anapatiwa Lomona Ushindi, Lomona! Ni goli la pili limeandikwa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Uwanja umenyanyuka, mashabiki wamenyanyuka, wameonekana kishindo kikubwa mno, inafanyika kikatili mno. Dakika za jioni wananyosha raha kubwa inamiminika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Inacheza ni dance, wacheza ni dance, ama piano, ama piano. Ni reki kwenye uwanja huu, inachezeshwa kwa Fizi Raha. Hawaelewi vika vimekuwa ni vingi, hawaelewi nini kinaendelea. Lazima wajue chupa kubwa sana. Ushindi ameandika bao la pili la mchezo wa leo, na watu wa Fizi hawaelewi nini kinaendelea. Vilio ni vikali. Sasa sio Fizi Raha, inaitwa ni Fizi Vilio. Sasa sio Fizi Raha, inaitwa ni Fizi Vilio. Mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wao. Dakika za jioni wameandikwa na bao la pili ambao ni ya 80. Yes, mambo yameendelea. Asifie Pedri Gonzalez nane mgongoni akimtafuta Zaka. Anayomzaliwa Rajabu. Amepunguza mtu mmoja na mzaliwa Rajabu. Ale captain anapandisha cross nzuri lakini imeshindikana, wameclaim watu wa Giraffe. Zaka bado ana mpira mguuni, anaangalia apatie nani. Majalo bado ni pale pale, mali inamilikiwa na watu wa Fizi Raha, wamepokea watu wa Giraffe. Oh Giraffe baba. Giraffe baba, nionyeshe raha katika uwanja Baba Juma Stadium. Giraffe nionyeshe maraha katika uwanja huu. Yes! Jua la ushindani limezima kwa upande wa Fizi Raha. Sasa linaangaza pakubwa sana kwa upande wa Giraffe. Nyavu za Giraffe zipo kimya, hazijatikisika kabisa. Yaya Jabra ana nyuma ya mpira akimtafuta mzalio Rajabu. Yes, ameupokea vyema mzalio Rajabu. Umekuwa ni mrefu na umekwenda nje. Mambo sio mazuri kwao. Licha ya kupata penalty, lakini maadhibio ni pale pale, wanaendelea kuadhibiwa na limekuwa ni goli la pili la mchezo huu. Furaha imekuwa ni nyingi kwa watu wa Etoile. Giraffe inaendelea kufurahi na kutoa tabasamu kali sana. Filimbi ya maamuzi inaposikika unasikia kabisa huu mechi hii imeisha kabisa. Mechi inaanzishwa ndogo ndogo wao wenyewe. Mpira anaopokea namba 5 wa Giraffe anapiga kigochi kwa nzuri sasa, napelekwa mbele sasa kumtafuta Ushindi ambaye anaendelea kushinda mechi, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. El Captain. Yes, anaupeleka vyema sasa watu wa Giraffe, ni raha zidi ya raha. Mambo yamekuwa ni mazuri kwa Giraffe. Namba 6 mgongoni amepatia Captain Faustin, mpira umemrudia namba 6 Matendo Francois, anapeleka Majalo lakini amekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Namba 10 amerudi nyuma kabisa kugadi ili mabao yasiwe mengi, rekodi sije kaandikwa kubwa. So unajua ndio rekodi ya kwanza ya watoto wadogo, watoto wa Dallas kuwa na magoli mengi. Mambo yanaendelea kuwa mambo na mambo sio mazuri kwa upande wa Fizi Raha, lakini Giraffe wanaendelea kufurahia huduma hii wanaendelea kutoka katika mchezo huu. Wanaendelea na mechi hii. Ni wakurusha kuelekea upande wa Fizi Raha. Ni wakurusha kuelekea upande wa Fizi Raha. Mechi imekuwa ni kali kabisa. Jamani, imeingia sana hapo, sioni huko ndugu zangu. Namba 5 mgongoni, mambo yanaendelea, ni majalo mazuri sasa. Mpira biriani, mpira na njia zake. Filimbi ya maamuzi imesikika, anasema kwamba Fizi Raha nendeni mkayapange upya, lakini kwa leo mambo sio mazuri. Ni danadana inaonekana kwenye mchezo huu wa leo. Mpira biriani, mpira na njia zake, mpira haya. Haya ni marashi ya karafuu ya Nyarugusu. Tuendelee kuenjoy. Yes, anaupokea vyema sasa ni Matendo, anarudisha nyuma kwa 20 wake ambaye ni Dosten. Dosten kwa Captain Faustin. Mambo sio mazuri, ni Asufati. Araujo leo anaupeleka mbele sasa kumtafuta Pedri Gonzalez, lakini mambo sio mazuri kwa upande wao, anaendelea kuclean na Nikorosi sasa. Huu ni muda wa marashi ya karafuu ya Nyarugusu kuonekana wazi wazi, kwani hawahitaji goli tena watu wa Giraffe. Maybe it's okay, lakini kwa upande wao wameridhika na wanafanya kitu kikubwa ili mambo yaende hivi hivi, yaishie hivi. Wanaanzishana ndogo ndogo, ni Manu 6 mgongoni, anaangalia ampe nani. Yes, imefika vyema sasa kwa Zaka. Zaka anaangalia mbele kumtafuta Rama, lakini ni faulu ambayo imetendewa na anaambiwa weka hapo. Dakika zimeongezwa kwenye uwanja huu, unaambiwa afie mtu uwanjani. Dakika 10 ili kutamatisha mechi hii ya leo. Dakika 10 zimeongezwa, endapo watakuwa makini watu wa Fizi Raha wanaweza kalevel scoreboard. Dakika ni nyingi sana, kwani goli inaingia kwa sekunde tu pekee. Hayo mengine ni ya kwenu sasa. Kama kuna dakika goli alijui. Dakika 10 ili kutamatisha mechi hii zimeongezwa ili mambo yakae sawa katika mchezo huu wa leo. Nyuma ya boli ni mzaliwa captain ameanza na yeye Jabran. Yeye Jabran anaangalia pate nani, ni mzaliwa gani captain. Captain anapeleka Majalo mbele kumtafuta Ansu Fati McLean. Bado Ansu Fati nao mguuni, anaamua nini kifanyike licha ya kushinda penalty, lakini Majalo anapeleka mbele, lakini mambo yanakuwa ni magumu. Araujo Leonard anapeleka mbele sasa kutafuta goli wala kufutia hata machozi kwa jioni hii ya leo, lakini mambo ni magumu kwa upande wao. Fizi Raha hawaelewi nini kinaendelea. Ni De La Juve anapelekewa sasa, ni ushindi mmiliki wa mpira. Mambo sio mazuri, inapelekwa header nzuri, anaupokea sasa, anaupokea mpira huo ni namba 13 Fujo huyo anaendelea kufanya fujo zake katika eneo la Fizi Raha na hawaelewi nini kinaendelea. Juma Sodea Bemba anaendelea kuclean, lakini tayari aisharuhusu mabao mawili katika lango lao. Anafuatwa vyema sasa na James Rodriguez, lakini bado mpira ni wa kwao, wamiliki ni wao wenyewe. Pedri Gonzalez, refa anasema kwamba ni advantage, wameumizana muda mrefu sana, ni muda mrefu wamefanya madhambi na waganga wanaitwa. Dakika zilizoongezwa sasa zimekatika, dakika moja haipo kabisa, tunayo. Nyuma ya free kick ni Ali Rajabu kuandika bao la tatu. Je, ataweza? Lakini imekuwa ni off target. Dakika za jioni mno, wanaendelea kuomba boli ili mambo yaende sawa kwa upande wao. Ndani ya zile dakika 10 zilizoongezwa sasa kumekatika, dakika zimebaki ni dakika 7 pekee. Uwezekano ni mkubwa sana maajabu ya soka yakaonekana kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium na kulevel scoreboard maybe ikasoma 2-1, aidha 2-2 kwenye uwanja huu, aidha ikasoma 3-0 kabisa. Tuendelee kushuhudia mbunge na dakika za mwisho zilizobakia. Ni nyuma ya boli ni Manuel anauclean mpira kwa kiasi kikubwa kabisa. Katikati ule anatafuta ni De La Juve, ameugusa mpira ule, ameupelekea ni Ansu Fati anatafuta sasa ili kutengeneza mpira ule. Ansu Fati amemtafuta, oh my god. Hesabu zake na alichokifanya ni tofauti kabisa. Unaweza ukasema mguu haujatii maagizo yake, aidha ndio mpira haujatii maagizo yake. Golikipa anakula sifa kubwa sana Suleiman Apele. Mambo ni mazuri kwa upande wake, anazidi kung'aa katika mechi hii.
Anazidi kung'aa kwenye jua la ushindani la watoto wadogo championship, watoto wa Dallas. Anaendelea kutoa maelekezo makali sana Suleiman katikati mwa uwanja. James Rodriguez anapokea vyema sasa jamaa wa Giraffe. Sodea Bemba anaangalia mpate nani, anamtafuta mzaliwa, lakini mambo yamekuwa ni magumu sasa.
Wanakuwaga na jina nzuri Fizi Raha.
Ni wakurusha Ali Rajabu yuko nyuma ya mpira, Matendo anaupokea mpira huo, anaendelea kufanya matendo mazuri, lakini ameuzuia pakubwa sana. Pedri Gonzalez asifiwe, anaangalia mpira na kufinya utamu sasa kumtafuta Rama de la Juve. Yawezekana kaandika bao la kuvutia machozi dakika hizi za jioni. Amemdanganya mtu na amedanganyika kabisa, anapeleka cross nzuri sasa kumtafuta Ansu Fati. Mambo sio mazuri kwa Ansu Fati, anauzuia mpira ule na kuangalia mpatie nani? Ni James, lakini mambo hayajakaa safi. Wameutoa na imekuwa ni kona.
Warudi tena huko.
Ni kona ya jioni kabisa, yawezekana likaandika bao kwa upande wa Fizi Raha kufutia machozi. Nyuma ya mpira ni Leo ameupeleka mkubwa kabisa kumtafuta cross. Ni captain wa Fizi Raha! Ni captain wa Fizi Raha! Anaandika bao safi, anaandika bao zuri, anaandika bao la kuvutia machozi. Ni dakika za jioni. Huenda maajabu ya soka yakaonekana katika uwanja huo leo. Huenda maajabu ya soka yakafanyika katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Limetoka bao la kwanza, limebaki bao lingine moja. Muda bado tunao, muda bado tunao. Ni mzaliwa, kitambaa kimesema, kitambaa kimejibu. Ni akrobati, ni akrobati, goli la msimu. Yes! Nimependa sana. Nimefika pabaya. Oh my God. GR sasa anaanza chapchapu ili kutafuta bao la pili. Ni haraka haraka watu wa Fizi Raha wameandika bao zuri, msumari ambao hauna madhambi. Yaani huo msumari hata nao mbinguni unapeleka bure kabisa. Goli la Fizi Raha ukilipeleka mbinguni. Mambo yanaendelea kutafuta bao la pili, watu wa Fizi Raha nyuma ya boli. Ni James Rodriguez anaendelea kuforce ili mambo yakae sawa kwa upande wake. Wamiliki sasa ni watu. Yes, umepika vyema sasa kwa ushindi, anataka ashinde mechi hii kikatili mno. Anazongwazongwa, lakini kitambaa kilisimama muda mrefu. Mashabiki na wapenzi wa soka hawaelewi kinachoendelea kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium, lakini kitambaa mapema kilisimama. Ni Araujo nyuma ya soka, nyuma ya mpira, nyuma ya boli, nyuma ya mali. Ansu Fati, Araujo, bado Ansu Fati anao. Araujo, oh, Ansu Fati. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Fizi Raha. Wanataka waandike bao la pili katika mechi hii ili mambo yakawe mazuri kwa upande wao. Yes, wanataka wachukue mchezo mapema.
Weka, weka.
Ansu Fati, Pedri Gonzalez anaendelea kusukuma sukumwa, lakini umetoka nje, ni wa kurusha kuelekea ng'ambo ya Giraffe. Sasa mambo sio mazuri kwa upande wa Giraffe, wanaendelea kutatana tatana wao kwa wao. Head coach haelewi nini kinaendelea. James Rodriguez amepewa mpira huo mguuni, anaendelea kutengeneza ili kuonyesha kumi yake ni bora kabisa. Leonard wamezogana wao kwa wao na umepelekwa mbele kumtafuta ushindi. Amekuwa ni duni sasa ushindi katika mechi hii ya leo. Ameutoa vyema kabisa golikipa Ala Manu ana mpira mguuni, amempatia Zaka. Zaka anaupokea vyema, ni anapelekwa sasa kwa yule yule Nuri aliyepiga mpira mzuri, sasa ni mzaliwa Rajabu. Tayari offside ya mapema, amejenga kibanda. Hebu jipange upya kaka, dakika bado zimebaki ni mbili tu ili mambo yakae sawa. Bado watu wa naangalia mechi hii imekuwa na tamu dakika za jioni. Asubuhi ilikuwa ni mechi ya kawaida sana, lakini jioni imeleta utamu wake na raha katika mechi hii. Yes, wanaendelea. Nyuma ya mpira ni Ali Rajabu. Yes! Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Dakika 90 zimetamatika za kigaidi mno. Dakika 90 ambazo zilileta manufaa mengi sana kwa Giraffe. Dakika 90 ambazo zimetoa furaha kubwa kwa Giraffe. Dakika 90 ambazo zimewapa furaha Giraffe. Dakika 90 ambazo zimewaliza watu wa Fizi Raha. Hawaelewi nini kimeendelea. Licha ya kupata nafasi nyingi sana katika mechi hii ya leo, lakini wameendelea kuadhibiwa na wameadhibiwa. Mechi ya mwisho ya ligi iliyopita wamekuwa na adhabu kali sana, imekutana kule, lakini mechi hii pia hawana furaha kabisa. Wamepata bao moja, lakini Kwa upande wa watu wa Giraffe imekuwa ni bao 2, ikawa ni 2-1. Mabao matatu kwa mechi moja, ilikuwa ni mechi ya kwanza kuwa na mabao mengi kabisa kwenye mechi ya watoto wadogo championship. Hello Tanzania. Mimi ni Filsoni Munasi ale Profesa Amosi Mwamba Burudani. Niko na Sele Mwamba, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.